Katika soko la Kariakoo nikijaribu kuongea na watu kuwauliza ni upi mtazamo wao katika matumizi ya kondom, kipi kirahisi kutumia au kwenda kununua. Hii ni baada ya takwimu kutoka ya kwamba maambukizi ya virusi vya ukimwi yamekuwa kwa kiasi kikubwa na baadhi ya mimba zisizotarajiwa. Je, vijana hawajui kutumia au ni waoga kwenda kununua? Kaka, unahisi kwako, kwa mtazamo wako, ni kipi kirahisi zaidi au kipi kigumu kati ya kwenda kununua ama kuitumia?
Mimi naona mara nyingi kununua ndo inakuwa ngumu.
Ugumu unakuwa wapi kaka?
Unakuwaje? Kwa sababu pindi unapoenda dukani, unapofika pale unakuta wateja wamejaa. Sasa inakuwa vigumu kusema pale pale moja kwa moja kwamba naomba kondom.
Kununua ni ngumu.
Ugumu wa kununua unahisi ni nini? Shida inakuwa kwenye nini?
Inakuja pale unapotaka wewe, inakuwa kwako ni rahisi kwanza kufanya kuliko kutekeleza kwanza kwenda kununua.
Kwako ni kipi kigumu, kwenda kununua dukani ama kuitumia?
Kwenda kununua dukani.
Unahisi kwamba kununua ni ngumu?
Kununua ni ngumu kwa sababu unapoitumia kuna mtu ambaye anakuona, ila unapofika unapomwambia mhudumu bwana nigee kondom, sasa unapomkuta mtoto wa kike au unapomkuta mama mtu mzima au unapomkuta faza, unapomwambia nigee kondom, unajua ni kitu cha ajabu sana.
Kwako kipi kirahisi, kwenda kununua au kuitumia?
Kununua ndo utata.
Kwa nini unahisi kununua ni utata?
Kununua ndo utata kwa sababu unaweza kaenda duka ambalo mazingira yake kuna watu wengi.
Kipi kirahisi kwako, kuitumia au kununua? Unahisi kwa mtazamo wako kipi kigumu na kipi kirahisi?
Mi kwa mtazamo wangu, mimi kama mimi, kwa sababu nimeshakuwa aware na hivi vitu, najua kuweza kununua na pia kwa kutumia. Sasa kwa wananchi wengi unakuta mtu hana uelewa wa kutosha kuhusu kinga, anaweza akaenda kununua, au wakati mwingine kwenye nyumba za wageni unakuta kabisa mmewekewa, lakini kazi ni pale nani atamwamuru mwenzie aanze kuzitumia.
Unajua kununua ni kitu simple, afu kutumia ni kitu kigumu kwa sababu ya kitu kimoja. Kwanza ukiwa kama unataka kutumia, ukiingiza swala la Mungu, yani lazima uwe moyo, lazima urudi nyuma, umeona?
Ugumu wa kununua uko wapi?
Ugumu wa kununua? Ugumu wa kununua kutokana na mazingira sometime. Ushaona bwana?
Unaenda dukani, wewe kwa mtazamo wako ukienda dukani unamwambiaje yule mnunuzi?
Kwa mimi situmii, ila nahisi kwa hao wanaotumia.
Kipi kwako kigumu, kwenda kununua ama kutumia? Au unahisi ni kipi kigumu kwa jamii nzima kati ya kutumia au kununua?
Kigumu ni kutumia, kwa sababu kununua ni rahisi, na pia hata kwenye hizo nyumba za wageni wanazoenda zipo zile zimewekwa, lakini wanashindwa kuzitumia.
Kutumia ndio rahisi, maana kununua ni vigumu. Unapoenda kununua mara nyingi wengi wanaogopa kununua kulingana na jinsi labda anaweza katambulika kama ananunua kile kitu yani. Naona, lakini kutumia tunatumia ukiwa umejificha.
Mimi nahisi tatizo ni kutumia. Ndio.
Kwa nini unaamini ni kutumia tatizo?
Naamini kutumia ni tatizo kwa sababu mipira vijana unatarajia kufanya tendo, unatarajia kupata raha, na mipira haina kasi ya raha.
Shida ni nini, kununua ama kutumia?
Shida ni kuvaa. Unaweza kununua ukasahau kuvaa.
Kigumu mkununua.
Kununua ndo kazi.
Ndo kazi.
Unahisi kwa nini ni ngumu?
Ugumu wake inawezekana muda ule pale hela huna mfukoni.
Okay.
Wengi hawapendi kutumia.
Wengi hawapendi kutumia. Hauamini katika ugumu wa kununua?
Hawapendi kutumia ule mpira.
Kwa nini unahisi hawapendi kutumia?
Kwa hilo sijui kwa kweli, ila vijana wengi hawapendi kutumia mpira.
Katikati ya soko kuu la Kariakoo ni Priva Building, nilikuwa nikiongea na baadhi ya wakazi wa eneo hili na wafanyabiashara kuhusu mtazamo wao kutokana na matumizi ya kondom. Je, ni kipi ambacho wanaamini ni kirahisi kwenda kununua au kutumia? Kwa inasemekana baadhi ya watumiaji wengi au wale wasiotumia hawatumii na kumekuwa na maambukizi mengi ya virusi vya ukimwi na mimba zisizotarajiwa. Ni Priva Build na hii ni MCL Digital.